Sijui Sumbawanga mara hakuna. Kila mtu anataka, unakuwa unabadilisha badilisha tu. Leo umegonga Ethiopian Airline, kesho Malawi Airline, kesho kutwa Airlink, mara umegonga sijui Turkish. Kila mtu anataka hiyo kaka. Inaenda patikana Simba Sports pekee.
Lakini unaonaje viwango vyao kwa sasa hivi Mayele na Mwamnyeto?
Kama ni wazuri watakuja Simba Sports.
Semaji, habari. Semaji, uwanja leo umejaa. Umeuona?
Nimeona.
Unazungumziaje kujaa kwa uwanja huu na kwa promo ambazo zimefanywa hapo awali?
Hakuna dabi ambayo haijazi mashabiki. Labda nyinyi mnikumbushe dabi gani ilichezwa pasina kujaza mashabiki. Kwa hiyo hakuna cha kushangaza sana. Hii mechi inajiuza, hii mechi ndio nchi imegawanyika pande mbili. Kwa hiyo ni kawaida sana, ni kawaida sana.
Unauzungumziaje mchezo wa leo semaji, ikiwa kulikuwa na vita nyingi sana na mchezo umemalizika sare? Nimezungumza na mtangazaji Hashim Ibu, ameniambia kwamba inauma sana kutangaza mchezo bila goli.
Akacheza yeye kama ni rahisi. Mechi ilikuwa nzuri sana sana sana. Ni mechi ambayo sisi kama Simba tumeridhika na quality ya mchezo kwa ujumla. Imeonyesha ile dabi halisi ya Tanzania, imeonyesha kukua kwa quality ya dabi yetu, imeonyesha maturity ya wachezaji wetu, imeonyesha maturity ya wachezaji, imeonyesha maturity ya viongozi, imeonyesha maturity ya waamuzi. Ni dabi ambayo imeuchukua mpira wetu na kaupeleka katika level nyingine kubwa kabisa. Mimi kama Ahmed Ally na sisi kama Simba tumevutiwa na hili ongezeko la quality kwenye dabi yetu. Tunataka Simba, tuko hapa kwa ajili ya maendeleo ya nchi, maendeleo ya mpira wa nchi. Kwa hiyo tukiona dabi inakuwa na hadhi ya dabi ya taifa, tunafurahi na sema yes. Matokeo ni swala la kupita na kusahaulika, lakini quality ikikua, quality ikiongezeka, sisi kama Simba tunafurahi na sema yes, tuko pazuri. Ni mchezo ambao kila mmoja ameridhika na matokeo, kila mmoja ameridhika nayo, sisi kama Simba tumeridhika nayo, lakini si aina ya matokeo mazuri sana kwa upande wetu, kwa sababu tulistahili na tulihitaji kushinda. Ukitazama mahitaji yetu, tulihitaji kushinda mchezo huu ili kupunguza gap la mpinzani ambaye anatuzidi. Kwa hiyo kwa matokeo haya maana yake ni kwamba tumezidi kujiweka katika mazingira magumu, lakini haya ni matokeo chanya kwa mpinzani wetu, kwa sababu kwanza ameongeza kitu kwenye alama zake, lakini kama haitoshi ameendelea kumaintain rekodi yake ya kutokufungwa. Kwa hiyo ukimkuta shabiki wa Yanga anagonga champagne mtaani, ametimiza malengo.
Bila shaka ni dabi yako ya kwanza kabisa ukiwa msemaji wa Simba. Umeongeza kitu kwenye historia ya karia yako kwa maana ya taaluma yako. Niambie, unajisikiaje?
Najisikia mwenye furaha sana na najisikia mwenye bahati sana. Sio tu kuwa dabi yangu ya kwanza, lakini dabi bora. Niseme tu ama nikiri tu kwamba imekuwa mchezo mzuri sana ndani na nje ya uwanja, very peaceful. Mashabiki wameondoka wako superb sana, japo ningewanyoa Yanga ningefurahi sana.
Uliona vita ya Mayele na Inonga?
Ni vita ya Inonga na Inonga.
Umemaanisha nini?
Ilikuwa ni vita ya Inonga na Inonga. Inonga alikuwa anacheza peke yake.
Kuona aliyekuwa akikabana naye?
Hakuna cha maana alichokifanya cha kuweza kuita vita. Ametawala Inonga. Kila one against one alikuwa anaichukua Inonga, anaichukua anaondoka zake. Ilikuwa superb sana. Inonga hii leo ameonyesha quality ya CAF.
Tuseme ndio man of the match.
Man of the match ni wanasimba wote, wachezaji, mashabiki na viongozi wote ni man of the match hii leo. Kwa hiyo kama kuna tuzo milioni mbili mbili tupewe wote.
Man of the match huwa anakuwa mmoja tu, semaji.
Sasa huyo mtamchagua nyinyi, mimi nimetaja Simba wote ndio man of the match.
Semaji, mbio za ubingwa kama mnaanza kuvutwa nyuma, umekiri hapo Yanga wameongeza kitu kwenye kile ambacho walikuwa nacho. Hii sasa inawafanya nyinyi mwanze kujipanga kwenye msimu ujao, ama bado mnaamini mnaweza kupambana?
Tunaamini kwenye mapambano na tunaendelea kupambana, japo ukweli ni kwamba mambo yanazidi kuwa magumu na mbio zinazidi kuwa ngumu. Inafika mahala lazima tuelezane ukweli. Mambo yanazidi kuwa magumu na mbio zinazidi kuwa ngumu, kwa sababu mwenzetu anachukua points kila leo na sisi inafika mahali tunadondosha points. Hii leo tumedondosha points.
Moshi tumedondosha points. Kwa hiyo unapogombania ubingwa hasa kwenye nyakati kama hizi haupaswi kudondosha points, lakini sisi kuna wakati tunadondosha point. It's football. Kwa hiyo mbio zinazidi kwa ngumu, lakini sisi kama Simba Sports Club tunaendelea kupambana. Tumesalia na mechi 10 mbele. Kwa ukubwa wa klabu yetu tunapaswa kushinda mechi zote ambazo zimesalia. No matter tutakosa ubingwa or not, lakini ni lazima tushinde kwa ajili ya furaha ya mashabiki wetu. Haya, kwa mfano tuseme ndio ubingwa basi. Kwa hiyo tukafungwa na Namungo, tukafungwa sijui na Ruvu, tukafungwa na Geita, tukafungwa sijui na, haiwezekani, hakuna Simba hivyo. Kwa hiyo sisi bado tunaendelea na mapambano na inshallah tutashinda mechi zetu 10 ambazo zimesalia.
Tukiwa tunamalizia hapa, semaji, upo mlango wa pili wa FA kwa maana ya kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup, na huko bwana inasemekana mkimfunga Pamba nyinyi yawezekana ikaitwa tena Kariakoo Derby. Hii ina maana gani kwako?
Kumfunga Pamba usiweke walakin eti mkimfunga Pamba. Yaani Pamba ni swala tu la kuamua tutamfunga goli ngapi. Simba Sports Club hatuwezi kuanza kupiga ramli dhidi ya Pamba. Of course ni timu ya mpira, lakini sisi ni Simba Sports Club. Kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports tuwaambie tu Yanga kwamba huko hakuna sare. Leo hii wamefurahia sare, lakini kwenye kombe la shirikisho, kwenye azimio la watani, huko hakuna sare. Ngoma itapigwa, kama kuna taa pale Sheikh Amri Abeid itawashwa, kama hakuna tutawasha tochi mpaka tumnyoe mtu. Hiyo ni nusu fainali, haina matokeo ya sare. Mshindi lazima apatikane, na huko tunakwenda kutoana damu kweli kweli.
Bila shaka nguvu zote zinaelekea huko sasa hivi.
Sisi Simba tuna nguvu nyingi, kwa hiyo hatuchagui pa kupeleka huku wala kupeleka huku. Sisi kote kote tunaweka nguvu, na ndio maana tulishiriki michuano ya kombe la shirikisho, tukashiriki Azam Sports, tukashiriki na ligi kuu ya NBC. Leo tunacheza Johannesburg, kesho yake tunacheza Dar es Salaam, kesho kutwa tunakwenda kucheza Berkane, kesho kutwa yake tunakwenda kucheza Benin. Wakati wenzetu wamekaa tu hapa hapa Dar es Salaam, Kigamboni, Dar es Salaam hivyo, umeona? Kwa hiyo hatuna haja ya kusema tunaweka nguvu kubwa sehemu moja. No, tuna nguvu nyingi, tutazitumia kote kote.
Usiku mwema semaji.
Umemaliza?
Wana Simba wanataka lakini kusikia chochote.
Wanasimba, mimi niwaambie tu kwamba kwanza nawapenda sana, nawapenda sana, na niseme tu kwamba niwashukuru na niwapongeze kwa wale wote ambao wamekuja kwenye mchezo huu wa leo. Si jambo dogo ukizingatia matukio ambayo tuliyapata last week pale Afrika Kusini. Kutolewa kwenye michuano ya kombe la inauma kutolewa zikiwa zimesalia dakika chache kutinga nusu finali. Tumeumia sana mashabiki wa Simba ile juzi, lakini mashabiki wa Simba wamekunguta moyo, hii leo wamekuja uwanjani. Mimi niseme tu asanteni sana mashabiki wa Simba, ninyi ni watu wa mfano, ninyi ni mashujaa, ninyi ni watu bora kweli kweli. Tumemalizana na mtani Yanga, tumepata kitu ambacho tumekipata. Tunakwenda Lindi kumkabili Namungo. Baada hapo tutapeana ratiba kamili. Tuendelee kushikamana, tuendelee kuungana, bado Simba iko imara na insha Allah tutarejea.
Inshallah usiku mwema.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!